Auka. Unajua kusambaza vitu vya wanawake pia sio vizuri, lakini tunataka kuzoom kwa umbali kuonyesha watu wanapopata starehe kwa umbali tu, si huyo huko. Si unamuona kwa umbali tu, sijaonyesha uchi wake, siwezi kuanika mwanamke uchi. But si unaona tu, si nimekuonyesha tu upande wa juu kwa Rafiki, asante sana, asante sana. Ngoja nimwambie thank you so much, lakini ngoja najua uko hapo unanisikiliza. Nitumie, nitumie, nitumie. Umesema ziko more and more.
Nataka kwenda kuact usiku ati nitumie.
Lazima niwe na evidence mpaka akaunti yangu imeanguka. Moja ilikuwa hapo ya baba lao ambao napata nao na chai inapotewa huko. Nimechoka. Very legit. Very legit. Na emoji ya mikono juu kama nakimbizwa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ilianzia hapa.
Nimesikia tunapigana
Okay. Connect. Eti yeye alikuwa mlevi, alilewa. Lakini tunajua kwamba mlevi akilewa ndo anasema ukweli.
Hakuna msema kweli kushinda mlevi.
Na mimi najua hivyo. Mlevi akilewa ndo anasema ukweli. Story ilianzia hapa mpaka TWD unatafutwa, ilianzia hapa.
Hatuna video. Alituchukua video saa ngapi? Alitudrag saa ngapi? Hapa kulienda aje? Mimi si
Hapa ni Shiki, hatukumaliza jina Shiki yupi. Ni Shiki ambaye baada ya rafiki wa Rish Kamunge jana, TWD ukituambia kwamba huyu mwanamke ni mwizi, tunajua kweli ni mwizi na ni tapeli. Akakutukana, alipokutukana ukasema kwamba una video zake akiramba kinembe ya mwanamke na haukutaja mwanamke ni gani. Ghafla bin vu, mimi nikajua ni uongo, labda unamtishia. Kimbi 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 kimbi, nikapata ujumbe, message ya haraka haraka ya rafiki yake Rish Kamunge, akanambia Boskani, hiyo video nakutumia, mbona ilishazagaa kila mahali, watu wa karibu wanaijua. Rish Kamunge eti alikuwa ananyonyana kinembe na Shiki. Nikaja hapa nikazungumza mimi kwa sababu ni habari nimeipata nikiwa live. Ghafla ndipo TWD akasema kwamba kama kweli haamini kwamba hizo video zipo, nataka kuchukua simu yangu ni rekodi hapa hapa. Rish Kamunge, nataka uongee maneno yafuatayo. Mimi Rish Kamunge, video yangu ikitoka sasa hivi sitomlaumu mtu yoyote wala kushtaki popote. Tulimwambia sema hayo maneno, video itoke live live. Rish Kamunge alisema atashtaki kwa yoyote atakayetoa hiyo video. Mlikuwepo majirani. So it means the video is there. Mimi sasa alinitumia viewers sana huko IG, nilikuwa naendesha gari. Nimeangalia mara moja kwenda kutafuta simu nyingine nichukue hii na nini, mnaelewa? Ikaenda. But the video is there guys. Trust me. Walikuwa wamelewa chakari. Walilewa chakari. Sasa leo asubuhi Shiki kama Shiki. Shiki alikuwa amechoka, amekuwa overwhelmed, kizungu hiyo, amekuwa overwhelmed, amechoka. Akaamua kumkanyaga Rish Kamunge na kumpigia simu na kuongea maneno yafuatayo. Kumsingizia kwamba TWD ndo amesema kwamba eti video hii ndo amezitoa. Hapana, video zipo zimezagaa kila mahali, haswa kikulacho kingoni mwako. Rafiki zako wa karibu Rish Kamunge ndo hizo video zipo. Uliongea maneno haya hapa.
sielewi. I'm so shocked. I was taking this thing lightly, but imekuwa too much.
Ona people are just talking so that people can just talk. That is how I'm asking people. Mimi na wewe. When was the last time I saw you? When was the last time I talked to you? Mwingine ametajwa hapa tunauzanga mikorogo ati angaoni niko na when was the last time I talked to her?
Mimi hata hiyo
Unaona saa ameanza
Tena what
ya mikorogo na nini na nini.
kutung'ora na juzi walikuwa na yeye, si ndio?
Wapi ha?
uko live?
Mimi nimestuka. Imagine I'm so shocked because usisikie mtu I like anafikiria cause like I trusted you, Rish.
Aha.
Me, I don't have a problem. My question is
Umesikia hilo neno I trust, nilikuamini. So naomba muandike karatasi pembeni. Hiyo ni simu Shiki akimpigia Rish Kamunge wakiongea kwenye simu. Rish Kamunge akamuuliza kwani uko live? Alijua wanazungumza mambo yao chini ya maji, kumbe muda huo Shiki anampigiwa akiwa live. Sasa katika maongezi ya hapa na pale anamwambia nilikuamini. Sasa twende nalo. Ehe. Funguka Shiki.
one, Shiko, mimi unajua mimi sipendi mademu. Mimi sitaki kuwa na demu.
Mimi hata sitaki kujua kama upende ama unapenda. Video zilitoka kwako kwa nyumba.
Baada ya kuambiwa nilikuamini, Rish akamwambia unajua mimi sipendi mademu. Shiki akamwambia sitaki kujua unawapenda au huwapendi, weka doti na ujiongeze tukiendaga. Ehe.
Sijaziona, ke sijaziona. I wanted to see them. Nataka kuziona.
Sasa hizo video ziko wapi? Somebody is just talking so that he can talk. Amesamoniwa saizi, amekataa kukuja, amezima simu.
But hizo video huyo diva mwenzako, rafiki yako.
Hivyo mgani?
Huyo rafiki yako diva.
Amefanya?
Si ni rafiki yako alikuwa kwa hiyo nyumba hiyo siku.
Eh, lakini
Unaona sasa katika maongezi yao hapa sasa wanaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, trust inapotea. Sasa basi anamwambia kuna ule rafiki yako alikuwa kwa nyumba, mbona sielewelewi hapa? Ina maana kuna kitu already, kama una akili timamu, kuna kitu kinaendelea chini ya maji majirani. Tayari mwenye macho hambii tazama. Ehe. Au kama unataka kusema kitu? Okay, tuendelee.
Hapana.
Ehe.
unajua mimi nilalanga kwa floor. Mimi Shiko, me and you have never had a thing. I wonder someone is saying that ati nimekuwa ati nikikula wasichana ati ako na email yangu amekuwa akiona video. Tena hata kama nakula wasichana, my question is just one, Shiko. Why would I record?
Rish Kamunge anaongeza sukari na chumvi akisema kwamba hata kama nakula wasichana, kwa nini rekodi? So it means something something is there. Aha.
Mimi sijui, sielewi. It's getting complicated.
I am so, very complicated. Someone is saying that they have access to my Gmail. I will send you other videos na some recordings.
Okay, isawa. Anaweza kuwa na access na Gmail yako. Video ziko kwa Gmail yako zikifanya nini zangu na wewe?
Ehehe! Majirani changamkeni, kumekucha. Hapo hapo majirani, twende slowly slowly slowly, kizungu. Rish Kamunge anasema eti kuna mtu ana access Gmail yake. Haraka haraka hayo maneno yalipomwingia jirani Shiki akasema, sasa wewe ni nani huyo? Ni kwa nini video zetu bado zipo hapo? Kwa hiyo nani, kwa Google nini yako zinafanya kitu gani huko? Tunaelewana vizuri? Aha. Mimi sina ubaya na mtu.
Sasa, do we even have a video together? Do we even have a picture together?
Sijui.
We don't.
Hapo Rish Kamunge anamuuliza kwani nina video na wewe? Hakuna. Yani wanajikoroga, wanajikanyaga, wakijikaranga, wakijirudisha, yani kimesha umana.
Mimi mpaka picha yako Shiko sina.
Ũria kana gwake nĩ kũrĩ CCTV ndĩra.
Mimi sijui.
Afanya vizuri azipost. Azipost tu kama ako nazo.
Kwa sasa mimi ukiharibiwa jina naingia kwa kuharibiwa jina. Mimi nimejibuild peke yangu kutoka chini, alafu nikuta hapa nifika huko juu na mnataka nianguke
Now, why are you angry at me? I have a question. Why are you angry at me? And at the end of the day, mimi sasa nimekuja nikasema I'm dating Shiko. I've not said so. Mimi mwenyewe nilikutumia video. Mimi mwenyewe ndiye nilikupigia nikakwambia umeona video ikitrend.
na
Baada ya hayo mambo yote kama mnavyosikia, Shiki anakuambia alijibuild. So na mkumbuke mwanzoni alimwambia nilikutrust sana. So ina maana mpaka mimi nimwambia Auka nilikutrust sana, ina maana kuna vitu niliwahi kumwekeza Auka, kuna kitu anakijua. So hiyo trust ikivunjika na lazima nistuke nimuulize nilikutrust sana how now?
Si ndio auka?
Kweli.
Aha. Mambo yakazidi. Mambo yalipozidi sana, dada yetu Shikie na kuambia kwamba alijibuild peke yake, hapendi kuingia kwenye mambo ya hapa na pale. So wanaanza kuzungukana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa mimi sijaona hata sijui.
I don't know where this
Na ikifika hapo mlikuwa mmeanza wapi ndio nikuje nitajwe?
sijui.
Nilikuwa nimesahau kidogo. Hapa sasa Rish Kamunge alivyogundua ameshachoma, ameshaharibu, alikimbia mwenyewe kwenda kumtafuta Shiki na kumwambia kwamba unaona video zina trendi. Hapo Shiki hajajua kwamba ameuzungumziwa jana usiku. Alienda kumtafuta ni Rish Kamunge asubuhi ya leo. Ni kwa sababu ameshajihami, anajua hapa kitawaka, anajaribu kumtuliza. Haya, endelea.
I don't know.
Kwa nini ulikuwa kwa live? Ifike hapo ati tunakulana na msichana, ikafika hapo do not your video. Kulianza wapi mpaka nikatajwa?
Now, Mimi, I was not even talking about you. We were not even talking about anyone. Me, I was just talking kuhusu ile kesi yangu na Kio iko kotini.
Unajua kama kuna video Rish ikuje ilink out, ikuje you have question, mtanijibu. You gonna come and
Kicheko cha Dubai. Majirani, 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 kicheko cha Dubai haraka sana. Rudia tena, rudia hapo.
Anyone. Me, I was just talking kuhusu ile kesi yangu na Kio iko kotini.
Unajua kama kuna video Rish ikuje ilink out, ikuje you have question, mtanijibu. You gonna come and answer me because that itakuwa more dangerous.
So it means the video is there.
Imebaki tu hiyo video kuleak.
Kulink. Majirani, nafikiri tutumie akili kuanalyze vitu taratibu taratibu, yani bila kutumia chuki. Angalia namna wanajikaranga wenyewe huku wakiendelea kujipiga makofi wenyewe. Kunipele, yani mambo ni mengi hapa. Sitowatafsiria kila kitu. Nafungua akili.
Itakuwa more dangerous.
And I wanted to go more dangerous. Pia hata mimi nimetoka kushinda. Sasa mimi na wasichana mimi natuana na wao
Because kama kuna video kama hii na link out, nitauliza maswali, did you drunk? Muli drunk?
Subiri kidogo. Huyu jamaa naye bwana, suni achi niko kwenye chai sana focus. Jose anasema, ananitumia message kuniambia, Bosskhan, natextiwa na jirani yangu, kuna watu watatu wamekuja kwa mlango wangu nyumbani na wameenda. Ule Jose ambaye tumesema tusubiri chai hiyo chai kesho akija na ule nani yake yani. So ananitumia ujumbe kwamba natextiwa na jirani yangu, kuna watu watatu wamekuja kwa mlango yangu na wameondoka.
Huyo jamaa hii anatupiga mchezo ya town. Hiyo ni mchezo ya tao.
Tusubiri tu. Tusimjaji, tusubiri kesho. Uvumilivu upo. Lakini kuna kitu, there's something fishy. Tu focus na Rish Kamunge kwanza.
Sasa mimi tunakudrag aje? Si kama ako na video aachilie. Mbona hataki kuachilia? Anasema ati anaogopa. Si achilie. Mimi sijui kudate msichana.
Mimi sipendi hivi. Si unajua mimi kuna vitu za kutrend nazo na vitu zenye sipendi.
Oh, you
Huyu Shiki naye ni nani tena? Mbona hazi kuharibu? Eti kuna vitu vya kutrendi vingine vibaki chini ya maji manake.
know me better. Mimi si kwa chai.
Akakata simu.
Shiko, I have met you twice only.
Hizo twice zote zinasikia kila mtu anasema tumekulana.
Sasa hawa wenye wanasema siwaachilie video kama wako nazo.
Uko wapi?
Niko hapa cha nataka kukimbia PCA.
Hebu kuja live yangu. Namaliza credit.
So majirani, mumesikia mambo yote. Kwa hii ni namba moja ambayo inaendelea. Na ule rafiki yake Rish Kamunge wa karibu ambaye niliwaambia atanipatia video na akanitumia viwansi. Kuna vitu amenitumia sasa hivi hapa. Ngoja niangalie.
Time kwa hiyo ukweli Bosskhan anafaa waombea watu haya, fuateni msema kweli.
Utaniua.
Sasa
Aha, ananiambia hivi.
Jirani wa Jose ako nje saa hizi
No, jirani wa Jose ndo anampigia simu Jose kumwambia kwamba kuna watu watatu walikuja kwa mlango yako lakini wameondoka.
ako nje.
Jose yuko kazini, yeye yuko job.
Like, jirani yake ako nje anaangalia mlango ya Jose.
Yeye yuko nje anaangalia angalia. Haya, rafiki yake Rish Kamunge wa karibu ananiambia, Boscan, I'm sorry, naomba ufiche ID nani? Ficha ID yangu usinitaje tafadhali na kuamini. Umesikia hapo kwenye hiyo video Shiki akimwambia Rish Kamunge, video zimetoka kwako kwa nyumba, na ndio maana anamtaja huyo demu mwingine. Huyo demu sitaki kusema ni nani, ni rafiki yetu wa karibu ambaye amemtaja Shiki hapo. Na ukumbuke kwamba Masai Mara ilikuwa threesome. Kioi demu alikuwa na Kioi na demu alikuwa naye na Rish walikuwa mawidi. Rish na Kioi walifukuzwa kwa nyumba na huyu mwanaume au sponsor alikuwa analipa hiyo nyumba. Niko kwa live yako nafuatilia kila kitu, but ukweli wa video ziko na ukweli mumeshausikia. Twende nalo. Siwezi wa hizi hapa, si kama mnaona. So to focus. Mambo ni mengi.
Habari zenu.
Ndugu Auka, tukienda next, hii hapa
Habari zenu.
Mzuri.
So today morning kuna video zilikuwa zina trend. So I called Shiko. Nikaambia Shiko, umeona video? Nikamuuliza hizo video mbona zinasema ya kwamba mimi na wewe tuna date? Alafu nikamtumia link, ye hakuwa ameziona. Now I want to
ananiambia na kutumia video sasa hivi bila viewers, but usiwahi nitaja mahali na kutumia hiyo video. Huyu ni rafiki ya Rish Kamunge guys. Video inaenda kuingia kwenye akaunti yangu sasa hivi. Thank you, very important. Ni TikTok. Haya, tu focus sasa.
put it here.
We Judy kuni hapo mafi.
Eh?
Mute her.
It's either Risha drop ama we report this account. You can report. G. I don't have a problem. Wacha kutusumbua. I want to make it very simple. I have met Shiko twice. Shiko alikuja kuniangalia sababu sikuwa sawa. Na sikuwa peke yangu, it was me, my mother. It was me, my mother, another girl and Shiko. Shiko alikam. Na hizo video zenye zinasemekana ziko kwa Boscan. Someone has been summoned, but amekataa kuzitoa. I don't want
Sasa basi ana prove point kwamba hizo video huyo ni Rish Kamunge baada ya kutoka kwenye simu chini ya maji ameambiwa kwamba maongezi yote ulikuwa unazungumza tulikuwa live. So kumeshaharibika. Inabidi Rish Kamunge sasa ajilete kwenye mahakama ya walimwengu. Akajileta kwenye kichinjio. Ameongea maneno yafuatayo kama mlivyosikia hapo kwamba eti kuna mtu ana hizo video manake anaamini zipo yeye mwenyewe. Eti kuna mtu ana hizo video amepigiwa simu na DCI lakini amekataa kuja. So it means yeye mwenyewe anaamini video ziko. Majirani, sio maneno yangu, nafikiri mnasikiliza. Haya, endelea.
any apology from anybody. Si amesema ya kwamba I dragged someone. My question is, mimi nililalanga kwa floor hiyo siku. Shiko walilalanga kwa kitanda. Which one is alidragiwa?
Auka, ukumbuke hapo amelala kwa floor, ni mtu ambaye anaishi 6 bedroom. Eh?
Aha. Amelala kwa floor.
Shiki amelala kwa kitanda, yeye amelala kwa floor. Na nyumba ni kubwa, ina 6 bedrooms. Sasa sielewi wakubwa wanatuelewa sasa.
Tuendelee.
Ehe.
Secondly, if alidragiwa, mbona nimtafute tena? Because there was a time I remember Moyo, we called you tukuwa na Shiko na video call. I have never had issues with Shiko. Me, I don't want drama. Let it deal with it. Kuna mwingine amesema ya kwamba ngao brother yake alifanyiwa nini, ameitwa akaambiwa kuja andikishe statement, amekataa. If, no, my question is just one. Why are you so
Kuhusu huyu jamaa kupigiwa simu na polisi akatoe statement. Nimemuuliza, amesema huyu Joy amesema hajapigiwa yeye, aliyepigiwa nasikia ni TWD, sina uhakika. But Jose atachukuaje statement na already ako na OB? It doesn't make sense ya uka, si ndio?
Yeah.
Ako na OB, statement ya nini tena?
hateful?
Mwambia Rish ni muongo, amuamini. Hakuna mtu amenipigia simu, hata mkitaka call log sahi nawapatia. No one ever called me that I don't know.
So ina maana hapa anajisafisha kwa nani?
Muongo.
Kwa Shiki ambaye tayari Shiki kimeshaumana. Hai. Ndio maana naongea yote haya kuvuruga mambo yani.
I don't know this Jose.
Unaona Rish sisi, si unajua sisi tunakuaga hivi group.
Yes.
Mimi Shiki Njoki, hakuna kitu tu addressigi especially ya one of us ikihappen, zangu tu ndizo wanapoteleaga.
Yes.
So Shiki, mi nikakutana na video inasema ati Shiki wa spiritual awakening ameshikikana ni mlambaji bla bla bla, walilambana na Rish Kamunge ABCD.
Yeah.
Nikasikia hiyo video,
Huyo bro yake alisema kesi iko kotini. Gani? Where am I not in court? Okay, endelea Moyo.
nikaenda kwa hiyo video nikaona, tukaona hiyo video, huyo Boscan anasema ati he has videos ati yako ukilamba msichana, na huyo msichana mwenye unalambana na yeye ni Shiki Kariuki. Are we together? So tulikuwa tunauliza how did Shiki appear in your videos?
Yes.
Ama wako na footage ya kwako kwa hao?
Number one,
Kicheko cha Dubai. Majirani, majibu yote mmeshayapata. Sitowafungua macho zaidi na zaidi na zaidi.
Waweke aerial juu.
Na mkumbuke kwamba maongezi ya Rish Kamunge na dada yetu Shiki, Rish Kamunge alijua huko kwenye simu, Shiki hayuko live. So tumesikia mambo yote mpaka ukweli tumeshajua kwamba video ipo na mimi natumia muda si mrefu hapa. So hapa Rish Kamunge anajaribu kudivert mambo kuyapeleka huku. Sasa Moyo aki udemu nimempenda huyo Moyo. Amegusa panapouma. Makofi kwake. Moyo wewe ni msema kweli. Moyo alivyoona mambo ni mukide mukide, akaambia kusema ao ni footage ambayo inaendelea, labda imekwaje kwaje video ikalink, lakini sasa tayari wakubwa tushaelewa ni kitu gani kinaendelea hapa. Rish Kamunge anaendelea kuzunguka, hakuna mwizi aliwahi kuiba kakubali kosa guys, hata umng'oe meno.
mimi sipendi wasichana na unajua.
Hakuna mtu apendi wasichana Rish, hata wanaume wenyewe wanapenda wasichana.
Ah, no, sikatai, nasema I am dating. Shiko knows the person I'm dating.
Oh, sexually. Okay, sexually.
Yes, sexually.
All right. All right.
I have met Shiko twice. Sawa sawa. Whatever is being told, I will tell you what happened yesterday. Mimi nilipanda because me and Kioi have a court case. And Shiko knows it. Sawa sawa, Moyo. Don't concentrate na nini, sitaki kuconcentrate na comment section.
Hata
So, mimi huyu the so-called truth watchdog anasema ya kwamba there's someone who sent him link yangu ya Gmail. Na nauliza ni link gani hii? Because my phone is not hacked. Mimi saizi before nifike, saizi niko chat.
Umesikia hapo auka kwa ile video ya mwanzo amesema kwamba someone amehack nani Google yake. Si ulisikia pale?
Yeah. Alisema
Na huyu mwingine akamwambia sasa ni mtu gani ambaye umesababisha amehack sana video zimevuja? Zikivuja hapa kitaumana. Sasa hapa tena anaruka.
naruka hakuna mtu amemhack.
Rish Kamunge wewe ni bangi wewe. Ndio maana anapatana Kanyari, akili zao ni sawa. Mungu nisamee lakini tuendelee.
Before nifike hapa, nimetoka DCI kuandikisha. He has been summoned, amezima simu. Anaulizwa hii Gmail kama uko na videos ziachilie. If someone has those videos, achilia. Me, I don't do women. Bro, nende murasherie. Mimi mkisema arrest Rish, hizo video zenye zinasemekana ziko wapi? Ziko wapi Moyo? And even if I was dating Shiko, why would I hide?
Hakuna mtu, hakuna hata TYD yeye mwenyewe hajakutumia on your private phone, hajakutumia.
No, I will send you. Let me send Shiko what that man has sent me on my WhatsApp.
Please mtumie Rish. It is very wrong.
Inakuja.
Shiki ameng'ang'ana sana only to be dragged in such shit, manzi.
I have sent the messages zenye nimetumiwa.
Shiki ebu well, it's good to clear your name bora, you know?
Sio mimi, Boscan ndiye alitaja Shiki, mimi sikumtaja.
Majirani, hivi ninavyozungumza na nyinyi, nafikiri video imenifikia, ngoja nitazame kama ni yenyewe.
Mbona una zoom in? Thank you so much. Kuna mtu amenipatia money gun. Thank you, I appreciate.
Majirani, moment of silence.
Yaani wamelewa chakari. Na nani ana ulimi mrefu kama nyoka.
Wakati wa watu kunifollow, mlisema mimi ni mwongo. Wakati wa watu kunifollow sasa. Twende kazi.
Oscar, nani analambwa?
Lishindo anaramba huyu mwingine.
Sura ya Boscan. Angalia. Angalia sura ya Boscan.
Sasa muda wote unajipiga kifua, unajipiga kifua, sasa angalia yani. Hizi ni gani? And there is more and more.
I told you. Niliwaambia ni mwongo.
Ananiambia eti there is more and more.
Ha?
Ananiambia there is more, sio hiyo peke yake. Ambaye ananitumia ananiambia there is more. Hebu ngoja nirudi TikTok.
Kaniita mwongo. Ati oh sijui nini, alinipigisha magoti gani? Magoti gani? Boscan, hii account yako ya Instagram ni yenye kwa 1.6.
Nimeona.
Okay, shtuka tu kiasi na kama.
Ngoja niingie huko tena.
Auka, I'm very shocked.
Nitumie V1s bro.
Lazima nitakufikishia.
Ogopa wa Kenya we.
Emfanye hivyo. Mimi nimeshtuka. Auka, ngoja ninywe maji.
Kunywa kunywa, piga kopo lako la maji.
Boscan ni mjinga. Ah, adanganya. Na sio mimi nimetuma Boscan, make sure umesema hiyo sio mimi.
Ni rafiki yake wa karibu na ameniambia na ni mtu ana akaunti yake kubwa tu.
Asinijaribu.
Na amesema there is more and more.
We.
Sielewi si gani Mungu wangu, hii dunia inaelekea wapi?
Tuform WhatsApp group tutumie V1.
Ni wajinga. Watu wanasema ati waekee audio.
Kwani akaunti yangu nyingine silifungwa kwa sababu ya hiyo? Ile ya juu, ile akaunti yangu nyingine. But ngoja nijaribu nione anavyomvuruta. But huyu mwingine ana enjoy naye. Na kuna kanyimbo ka Kiswahili rafiki yangu. Walikuwa wanamsikiliza Zuchu by the way. Auka. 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 Cindy, niko chai usinipigie niache. Naye pia kumbe naye pia alinyonywa. Majirani, sionyeshi chochote chochote kibaya. But nataka tu kuwaonyesha tu kwa umbali. Mniambie tu na nyinyi. Kwa umbali tu. Hizi raha nazozipata huko sio mchezo. Ngoja. Cindy niache. Cindy ni nini unanitafuta? Cindy, mbona unanipigia simu niko chai Cindy? Cindy niko chai kidogo. Kwa umbali, niko kwa umbali. Mungu. Mungu wa dunia na vilivyomo.
Siku ingine aniite muongo. Na sio mimi nimetuma, mabeshte zake. Na mimi nikituma.
Ni rafiki yake na ameniambia na si, majirani, mimi nikipewa chai na mtu na akaniambia Boscan usinitaje. Ever never. Utosikia naingia kwenye ngori eti na kutaja. Niamini ni kuamini client. Muniamini. Sasa watu
We.
auka. Unajua kusambaza vitu vya wanawake pia sio vizuri, lakini tunataka kuzumu kwa umbali kuonyesha watu wanapopata starehe kwa umbali tu, si huyo huko. Si unamuona kwa umbali tu, sijaonyesha uchi wake, siwezi kuanika mwanamke uchi. But si unaona tu, si nimekuonyesha tu upande wa juu kwa Rafiki, asante sana. Asante sana. Ngoja nimwambie thank you so much, lakini ngoja najua uko hapo unanisikiliza. Nitumie, nitumie, nitumie. Umesema ziko more and more.
Nataka kwenda kuact usiku ati nitumie.
Lazima niwe na evidence mpaka akaunti yangu imeanguka. Moja ilikuwa hapo ya baba lao ambao napata nao na chai inapotewa huko. Nimechoka. Very legit. Very legit. Naeka emoji ya mikono juu kama nakimbizwa. Very legit. Narudi TikTok, nipandisheni akaunti yangu sasa. Nipandisheni akaunti yangu sasa hapo, irudi hapo. Nishakunywa chai ya kutosha. Kumbe Collins uko hapa na hujasema. Akaunti yangu iko wapi? Hii hapa.
Amenipandisha huyu.
Nimepandisha nani? We shuka kaoshe masahani huko. Unauliza bibi yako amenipandisha. Hauogopi? Eti amenipandisha. Mimi najua napandisha kolo, eti amenipandisha. Unakuja wewe. Bibi yako anavunja sahani na vikombe huko eti amenipandisha. By the way, nikiwa katika hii chai tukiendelea nani au kasi nimpigie nani hapa tumsikilize. Nasikia mambo sio mazuri. Amenipigia mara mbili.
Nani?
Tusikie.
Nani? Okay.
Aliwahi kunijulia hali nikiwa naumwa.
Cindy ako ICU.
ICU where? Haki si mko na maneno.
Ati ni leo ninamsumbua.
Ngoja nimpigie. Achukueni mic muendelee kuongea au mimi nikitafuta namna ya kumpigia then nitamweka hapa tutasikia yani.
Kolo.
Na salimu wanamboka wote, hamjambo.
Ujambo mwalimu, asante.
Mwalimu mkuu.
Welcome to Watchdog. Bulldog. Comment section, how is everybody doing? Nimelandi hapa mbio mbio kuona nini sehemu nyeti, kumbe hatuonyeshwi.
Umala umekuzidi kolo. Utakufa vibaya wewe. Hebu jiangalie sio kaki. Napunguza vitu ili niweze kuingia WhatsApp. Hiyo video ya vinyonge si ni ndefu. Ah, nimeingia. Amenipigia. Huyu hapa. Sinda kwa hospitali kweli. Amenitumia
Yuko hospitali gani?
Niko hali mbaya.
shusha hii akaunti kwanza ya baba lao.
No, lawyer, mniombee. Niko hali mbaya. Niko hali mbaya. Niko hali mbaya.
Ngoja nimpigie.
Comment section, ako hospitali gani na amelazwa juu ya nini?
Ako si huyu hapa. Ananipigia video call. Jamani, wewe tangu lini tukaongea video call wewe? Hey.
Sisi
Wewe.
uko aje lawyer?
Habari yako? Unaendeleaje lakini naona kama unaumwa.
Naumwa.
What happened?
Ile mimba nilitoa.
Hey! Si nilijua ulipona. Pole sana. Najua niko live by the way. Niko live. You don't how to mind?
Anaweza mute.
Ni mute au?
Ni hospitali gani niende?
Ngoja ni mute nisikie. Ukolo endelea kuongea nisikie.
We, comment section ni hospitali gani niende huko? Because tunataka kujua ni nini anauguzwa na nini. Anauguzwa na nini guys? Which hospital is that? Nini namuuguza? Wacha nipigie bwana yake. Hebu nipigie yule hitman. Hitman ako hapa? Jolista.
Alafu pia ndugu zangu muangalie tarehe ya mwezi muangalie tafadhali, muangalie tarehe ya mwezi. Sisi tunapinga lakini muangalie tarehe.
Truth Watchdog was gonna.
Si mna comment mboka 300 people.
Sasa unajua nilikuwa naendesha gari la speed ya 140 kwa roundabout. Nimeenda hospitali, nimeambiwa si yuko sawa. Tarehe ni ngapi? Collins. Agope Collins.
Ile mimba nilitoa ndio inanisumbua, hawakuniosha.
Collins, fungua live. Kuja guest. Kuja guest tafadhali.
Mimi siwezi ongea, sina nguvu, bado nanyesha.
Agope Kioi.
Kioi bado kioi yangu.
Kioi. Auka. Ambia ukakuja.
Kioi kwa klabu.
Nafikirianga watu ni wajinga ya TikTok, si ndio?
Collins tarehe ngapi?
Tarehe ni 1 mwezi wa 8.
Lakini nilikuwa nikiendesha gari.
Sijalipa.
Gari yangu imetoka kioo.
Nikasikia tumbo inalia.
Hata ni yule mtoto tulitoa, sasa unaona ameanza kuniumiza.
Na si mtoto tulitoa mwezi mmoja imepita.
Hata King Master sio master.
Hospitali gani? I need to go and verify. Nikikatazwa kuingia mjue ni mboka.
Nyinyi watu hamwendi mbinguni.
Na umejua mbona napiga live yenye kuna watu wengi?
Majirani, nimerudi ndugu jamaa na marafiki. Mambo ni mengi, masaa ndiyo machache. Karibuni sana. Na msiandike mboka, nimekuja na habari nyingine kabisa. Bluetooth yangu iko wapi? Oh, akaunti yangu imeanguka. Msiandike mboka, nimekuja na habari nyingine yani. Then tu focus na huyu hapa ambaye tayari tushapata video zake, alikuwa anasema uongo, sio namna gani anasingiziwa. Sasa Shiku si Shiku na Rish Kamunge, mtaenda kujificha wapi sasa? But Shiku, naamini wewe kama ulivyosema mwanzo, ulimtrust Rish Kamunge, but end of the sasa angalia kilichotokea sasa. Coin Kores pia una chai? Ngoja tumsikilize huyu Coin Kores naye amekuja hapa, labda pia ana mambo yake. Naye sijuzi naye video zake zilivuja hivi hivi. Hakimu na mambo huku nje. Haya. Coin Kores,
Semaje?
karibu sana.
Asante.
Una chai pia?
Hapana, mi sina chai, nasikiza chai yenu.
Yaani umeona usisikilizie chini mpaka upande juu.
Ya, lazima nipande nikae kiti cha mbele ile nisikie chai.
Boscan Shiki anasema wapandishwe. Comment.
Kwa yuko
Na hapo comment section.
ngoja nitafute kwa guest.
Amecomment.
Ni Shiki Kariuki. Okay, nafikiri ndio huyu hapa. Okay, CCTV wewe. CCTV.
Hizi nyumba za CCTV sio nzuri by the ndio maana mimi bwana hata nikienda BNB naenda na kale ka kitu kale. Nikisikia cha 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 sema wewe kamera iko hapo. Shikini wewe.
Yani mimi
Coin kweli si mute kidogo na echo. Haya. Tulikuwa bado tunaendelea na hii chai ambayo okay. Kuhusu Cindy, kabla tujamaliza kuhusu Cindy, Cindy anasema mumuombe. Ni kweli anaumwa, yuko hospitali, but hajaomba mchango mtu aina yoyote. Ameonyesha kwamba ameshalipa bills zote, yani amejilipia bills zake zote za hospitali, amelipa, nimeona. So msimwambie mboka mboka mboka, hapana. Amejilipia bills zake na hahitaji msaada wa mtu. Anachokitaka ni maombi. Basi tumuombe tu kwa Mungu aweze kupona kwa haraka. Na tatizo cha yeye kuumwa nimeweka kwenye mabano, ni siri yake mwenyewe pia, lakini amenionyesha, yani nimeona, but amelipa bills zake zote. Nafikiri tuendelee sasa, mmuendelee kumwombea client wangu.
Analala huko.
Kolo, unasema
Nini analala ama anatoka hospitali?
usijajua kama atalala, lakini si wa kutoka leo, atalala the way nilivyomuona. Ni madhara by the way, kama ameshasema ni madhara ile mimba alotoa. Haya,
Shiki ambayo tumeona kwenye video kidogo tu hivi ni wewe.
Mi naomba kuonyesha, kutumiwa ama nionyeshwe.
haujui utumie na uonyeshwe.
Sijaona na sijui. I'm shocked like you are.
Mi siko shocked kwa sababu we mwenyewe kwa kauli yako na yeye mwenyewe kuna vitu ulizungumza ambazo mi singekuwa shocked. Na by the way, alianika hii vitu ni rafiki wa Rish Kamunge, ndo ameanika hii video.
Aya, mimi nitumiwe nione,
Ujione.
nijione,
Yaani mpaka sasa hivi hauamini kwamba wewe uko umelewa mpaka chakari.
nitumiwe nijione. Siwezi kakauli niseme ni ukweli ama si ukweli. Nitumiwe nione,
Umesema huwezi kukubali kwamba ni ukweli au ni uongo, but utumie uone.
nitumiwe nione.
Ni maswali si majibu, tayari umeshajipa mwenyewe.
Hapana, sijajipa, naomba nitumiwe. Kenye wewe uko nayo nitumiwe,
Majirani, si mnaelewa Kiswahili lakini mpaka watu wamecheka.
nitumiwe. Boscan, my number is there 0720.
Mimi sinaga namba ya WhatsApp. Watu wa TikTok kwanza wanaga namba yangu. I beg, so usiniambie eti nitumie.
Aya, enda Instagram yangu, nitumie kwa Instagram yangu.
Yaani unanipa masharti na utamu ulipata wewe Shiki.
Si ndio? Kwa sababu pia mimi nashangaa,
Unajua huyu nani amekuambia vizuri katika video zote, kama una rafiki wa ukweli ngoja nikupe leo. Kuna mtu anaitwa Moyo. Moyo. Moyo nimekupiga makofi, amekupa reality lakini hukutaka kumsikiliza.
nilinyamaza kimya tu na nikaandika pale tu nasikia.
Haukutaka kumsikiliza, ulikuwa unamjibishana naye but alikuwa ana point sana.
Moyo nani Boscan, mimi sijakuja kubishana.
Video iko,
Mimi nimekuja kuonyesha. Nionyeshe ama uweke tu hapa.
mimi niweke kwa akaunti yangu na wazimu.
Haya, nitumie.
Eti nitumie, utafikiri mlipokuwa mnapeana utamu nilikuwepo.
Naomba, naomba.
Ongea na mimi vizuri, usiniambie nitumie vipi?
Okay, naomba nitumie.
Rish Kamunge ameshakuharibia maisha namna hii hapa.
Nitumie nione. Nitumie.
Kabla ya kuangalia mambo yote, kwani msichague marafiki wa kutembea nao? Shikimi, najua wewe ni msichana mrembo, ulikuwa unajitambua.
Najitambua, najua.
Kwa nini usichague marafiki wa kutoka nao? Angalia sasa aibu gani hii? Wakina Moyo si hao wapo? Mbona video zao, wait, wait.
Ni marafiki pia moyo na nani wote ni marafiki zangu.
Mbona video zao wao hazijavuja?
Rish nilimshika mkono kama kwa sababu yeye wakati alipata these scandals hakuwa na rafiki, nikaamua tu nisimame na yeye kama rafiki, but kama hii kuna video ninataka naomba tu, naomba
Sikia maneno yako mwenyewe kabla hata video ya kufikia. Sikia maneno yako ulizungumza. Tunaendaga na evidence by the way. Kama umefika sasa hivi, ngoja tukuchezee hiyo kitu ujisikilize kabla hata video haijakufikia yani. Ujue kwamba wewe mwenyewe unajua kabisa video ipo na unaijua ipo, lakini hauamini macho yako.
nionyeshe, nisikiza basi, weka
Lakini usiniendeshe hivyo.
yani sawa, weka
Usipanic kwa sababu sikukunyonya mimi.
hata sija panic because I know myself.
You know, unajua kabisa video ipo.
Hayupo,
Umesema hapa sasa hivi.
Mimi nasema najijua mimi mwenyewe.
Sikiliza hii hapa.
Kama ipo ninataka kujua ipo imekuwa ilikuwaje hivyo?
Tuelewane kwanza kabla hata sijakuonyesha. Unataka nisambaze uchi wa. Huu nitamdrop majirani. Kwanza pressure yako iko juu.
Okay, cheza.
Tulia.
Kinembe kuonekana si kitu ya kustuka.
Hata wewe si mkundu ulionekana juzi na Tarimbo, mbona hujalalamika?
Ya, na mkundu wangu msafi haukuona, unaweza hata lamba.
Manina, mimi niliona saa ngapi? Shuka. Shuka urudi.
Weka.
Shuka urudi. Shuka urudi. Shuka urudi. Mkundu gani msafi duniani? Shuka urudi. Utarudi baadaye ukisha aki dunia sina maneno. Aki dunia na aki dunia. Hii Mungu tusamee madhambi yetu. Haya. Mkimwona mumpandishe majirani akapumzike kwanza. We. Haya, ngoja tuende kwa Shiki kwanza. Eti msafi ati ungeona ungeunyonya. Mkono unanyonywa. Auzubillahi minashaitani rajim. Aya, hii hapa. Tuanzie huku. Tuanzie wapi? Okay, tunaanzia hapa. Sikiliza, tunaanza na wewe sasa. Jisikilize kwa umakini. Moderator, mumpandishe huyo mwenda wazimu mwingine, mumpandishe. Huyo coin ya. Sikiliza moyo.
Will be handled.
Nimesikia ati rafiki yako,
Hapa ni wewe unazungumza na Rish Kamunge kwenye simu, but Rish Kamunge alijua haupo live. Sikiliza kwa umakini mpaka wewe mwenyewe ndo kamwambia uko live, ndo akaanza kubadilisha maneno. Nataka ujisikilize kwa umakini.
Habari zenu?
Will be handled.
nimesikia ati rafiki yako ndiye alituma video, alituchukua video saa ngapi, alitudrag saa ngapi, ama kulienda aje? Mimi sielewi. I'm so shocked. I was taking this thing lightly but imekuwa too much.
Ona, people are just talking so that people can just talk. That is how I'm asking. People, mimi na wewe. When was the last time I saw you? When was the last time I talked to you? Mwingine ametajwa hapa tunauzanga mikorogo ati angaoni niko na. When was the last time I talked to her?
Mimi hata hiyo
Unaona saa ameanza
What people
ya mikorogo na nini na nini.
kutung'ora na juzi walikuwa na yeye, si ndio?
Wapi mimi? Ha?
uko live?
Mimi nimestuka. Mimi imagine I'm so shocked.
Sikiza, tunataka kufika pazuri sasa. Hapo ni Rish Kamunge anaongea nawe kwenye simu but hajui, anajua mko private. Asa amestuka, anakuuliza mko live. Sikiliza.
Niko usisikie mtu anafikiria cause like I trusted you, Rish.
Sikia kauli yako ya kwanza baada ya yeye kukuambia mko live, ukaongea vitu havieleweki, ukamwambia I trusted you. Maana yake kwa Kiswahili nilikuamini sana. Hauwezi ukamwamini mtu ambaye hujamwekeza kitu katika hii dunia. Siwezi kumwambia TWD I trusted you ikiwa tulia basi, usinipelekeshe, shuka.
Sasa tunasikiza video ama una live? Unaona?
Utakunywa chai ukiwa chini. Nilikwambia ukanyonywe. Tulia hapo chini. Majirani, tufocus vizuri.
Me, I don't have a problem. My question is one, Shiko. Mimi unajua mimi sipendi mademu. Mimi sijai kuwa na demu.
Mimi hata sitaki kujua kama upende ama unapenda. Video zilitoka
Baada ya hapo, nenda mdogo mdogo. Baada ya hapo ya kumwambia kwamba I trusted you, Rish Kamunge ameshajua kwamba wako live, akageuza maneno akamwambia kwamba Rish Kamunge kumwambia Shiku kwamba unajua mimi sipendi mademu. Shiki naye ni nani? Akamwambia sitaki kujua unawapenda au huwapendi. So kwa mtu mwenye akili timamu unajua manake ni nini. Sitaki kuwafungua akili zaidi.
kwako kwa nyumba. Sijaziona hata sijaziona. I wanted to see them. Nataka kuziona.
Sasa hizo video ziko wapi? Somebody is just talking so that he can talk. Amesamoniwa saizi, amekataa kukuja, amezima simu.
Hapo hapo Rish Kamunge akapeleka speed by speed kusema kwamba kuna mtu amesamoniwa, akijua kwamba ni Truth Watchdog ambayo amefanya hiyo kitu.
But sio Truth Watchdog ambaye amefanya mambo yote ambayo yanaendelea, ni rafiki wa Rish Kamunge wa karibu, mwanamke. Sasa basi Rish Kamunge alivyogundua kwamba pandisheni kwa inquiry, simu mpandishe, mwacha kunisumbua guys, niko kwenye mtaratara. Moderator ambaye una uwezo wa kupandisha, please pandisha kwa inquiry huyu. Akamwambia kwamba eti kuna mtu amesaviwa lakini hataki kutoa hizo video. Ina maana Rish Kamunge tayari alikuwa anajua kwamba video ziko pale, na ndio maana amekimbilia kumleta nani? Kumpeleka TWD kwa DCI, na yeye sio muhusika. Tuendelee.
Kwa hivyo vitu huyo diva mwenzako rafiki yako?
Hivyo mgani
Huyo rafiki yako diva.
amefanya?
Si ni rafiki yako alikuwa kwa hiyo nyumba hiyo siku?
Eh,
Unasikia hapo sasa? Anamwambia kwamba au zimetoka ule rafiki yako. Rish Kamunge akamwambia rafiki yako, rafiki yupi? Akaambia si yule ambaye alikuwa kwako ile siku. Majirani tuko pamoja. Si yule ambaye alikuwepo ile siku. Thank you, very important. Tuendelee.
lakini unajua mimi nilalanga kwa floor. Mimi Shiko, me and you have never had a thing. I wonder someone is saying that ati nimekuwa ati nikikula wasichana ati ako na email yangu amekuwa akiona video. Tena hata kama nakula wasichana, my question is just one, Shiko. Why would I record?
Hapo hapo majirani wanaanza kugongana wenyewe kwa wenyewe hapo. Rish Kamunge anakuambia kwamba eti Shiku alilala kwa kitanda, yeye akalala kwa floor. Na Rish Kamunge mmoja huyu huyu ni mtu ambaye ametuambia ana 6 bedrooms. How come huyu alale kwa floor, nani yeye alale kwa floor, Shiku alale kwa kitanda? Mengine mjiongezee. Endelea. Na huyu akaendelea kumwambia kwamba hata kama nanyonya vinembe, kwa nini ningejirekodi? Kwa nini ningerekodi? Hayo ni maneno ya Rish Kamunge kumwambia Shiku, sio maneno yangu mimi. Thank you. Tuendelee kidogo.
Haki mimi sijui, sielewi. It's getting complicated.
I am so, very complicated. Someone is saying that they have access to my Gmail. I will send you other videos zenye na some recording.
Okay, sawa. Anaweza kuwa ana access na Gmail yako.
Hapo sasa, baada ukweli wa kufunguka, Rish Kamunge anajitetea kwamba kuna mtu ameingia kwenye Gmail yake. Maana ya kuingia kwenye Gmail ni kudukua, kuiba mavideo na vitu vingine. It means kile kitu kiko pale. Sasa basi, Shiku alivyopata taarifa hizo kwamba Gmail imeibiwa, akastuka, pressure juu, akasema hataki kujua. Yeye hataki kutambua. Unaelewa jirani? Thank you.
Video ziko kwa Gmail yako zikifanya nini zangu na wewe?
Video zangu na wewe zinafanya nini kwenye Gmail yako? Maana yake swali ilikuwa kwamba tumemalizana, ungefuta au uliziweka za nini? Siji tunaelewana? Are we together? Kizungu hiyo. Thank you.
Sasa, do you even have a video together? Do you even have a picture together?
Sijui.
Sasa hapa wanaanza kujizima data wenyewe kwa wenyewe, sasa kujichanganya. Sikiliza,
We don't. Mimi mpaka picha yako Shiko sina.
Ũria kana gwake nĩ kũrĩ CCTV thigari.
Mimi sijui.
Afanya vizuri azipost. Azipost tu kama ako nazo.
Kwa sasa mimi ukiharibiwa jina naingia kwa kuharibiwa jina. Mimi nimejibuild peke yangu kutoka chini, alafu nikuta hapa nifika huko juu na mnataka nianguke
Now, why are you angry at me? I have a question. Why are you angry at me? And at the end of the day, mimi sasa nimekuja nikasema I'm dating Shiko. I've not said so. Mimi mwenyewe nilikutumia
unasikia hapo jicho la kumanina tumia. Anamwambia kwani umenikasirikia wakati majirani mumesikia kila kitu. Vitu vingine si lazima tuvipigie kelele. Mwenye masikio haambii sikia, mwenye macho haambii tazama. Thank you, very important. Tuendelee
video. Mimi mwenyewe ndiye nilikupigia nikakwambia umeona video ikitrend.
na nikakwambia
hapo hapa. Mimi nawapeleka mdogo mdogo ili tuelewane. Shiku anajiuliza imefikaje fikaje hii maneno hapa. Sasa basi, Rish Kamunge baada ya kuharibu mambo yote jana usiku majirani, Huyu Shiku inaonekana hakujua ni chai gani ambayo inaendelea. Kilichofanyika ni kitu gani? Rish Kamunge ameamka buhi kumtafuta Shiku kumwelesha kwamba unaona video ina trend, ili huyu Shiku akishaona kitu gani kinaendelea waanze mambo mengine kujipretend. So alikuwa ana pretend. Ona nani tena hapo mi?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.